Kwa kweli tumeona Kenya ile hali ambayo iko na serikali yetu ya Kenya, kwamba raia wanalia kwamba serikali inasema haijui watu wanaenda wapi, na waziri Murkomen na yeye pia anasema haelewi watu wanaenda wapi. Lakini cha kushangaza, Rais William Ruto alipoapishwa alikivunja kitengo kilikuwa ambacho kina abduct raia. Sasa sisi twaona rais kama wakati Uhuru alikuwa ni rais, yeye alipokuwa ni makamu wa rais, kumaanisha alikuwa anajua wale watu walikuwa wanachukua raia wanapotelea wapi. Ndio maana rais alipoapishwa akasema kile kitengo anakivunja. Kwa hiyo Wakenya walikuwa na imani na William Ruto kwamba kile kitengo ambacho kwa kikipoteza wananchi kimepotea, amekivunja, kwa sababu ndugu zetu ndani ya Mombasa wamepotea wengi sana, mpaka tuliona Masjid Musa vijana wakipigwa marisasi wakipotea, na ndugu yetu Hemedi alipotea mpaka tukasema yuko juu juu ya lori akapotea. Tukaona sasa afueni, ndugu zetu watarudi, lakini wapi? Kitu chengine ambapo kuwa sisi ndani ya Mombasa hii ama ndani ya Kenya hii ndugu zetu wanaopotea, sisi tuna imani kitengo vya usalama vinajua, kwa sababu tuliona mashirika yalipokuwa kwa kina Boniface Mwangi wakienda mahakamani kupigania wale watu waliopotea watatu, serikali ikawatoa wale watatu. Vipi hao watu 80 na serikali haijui? Kwa hiyo ni jambo la kutamausha. Sisi tulikuwa tunaona Rais William Ruto serikali yake itakuwa kuna uhuru wa kuongea, kuna uhuru wa kila kitu, lakini kitu ambacho chatustajabisha sisi kama wananchi wa Kenya kwamba rais na waziri Murkomen wanasema hawajui wanahitaji majina. Kwa hiyo sisi tunaona hata gavana Anyang' Nyong'o yaliwahi kumpata haya, na Anyang' Nyong'o alipotoka akaja akalipwa. Sasa sisi pia ni kheri kwa ndugu zetu hapa Mombasa kwamba wale waliopotea huenda wakapata fidia. Pili, ndugu zangu, ni kwamba maandamano ni haki ya kikatiba kwa mwananchi wa Kenya, maandamano. Lakini leo tunaona polisi wametumia nguvu kuharibu maandamano haya, na kikatiba ni sheria. Lakini pia tunapongeza mahakama kwamba ndugu zetu kina Seneta Okiya Omtatah kwa kupata bondi ya shilingi 1,000. Kumbe mahakama pia inajua hawa wanatetea haki. Kama haki hii haki haizami kwa wananchi wake, kwa sababu tumeona mahakama imejua hawa wanapigania haki na kuna Wakenya wamepotea. Mpaka tumeona mzazi mmoja ndani ya mahakama anamuuliza jaji mtoto wake yuko wapi. Kwa hiyo sisi kwako jana tunaona sisi rais atasema wale waliokamatwa wamepotezwa watolewe na wao wakasherekee mwaka mpya na watu wao. Lakini nikimalizia suala la Mombasa Municipal Stadium, ndugu zanguni, mimi naona Mama Zamzam anaandaa tournament nyingi sana, lakini huku anasema wale sisi wanaharakati ambao tunaleta pressure juu ya uwanja Mombasa Municipal Stadium, anasema tunamharibia waziri Ali Hassan Joho, yule alikuwa ni governor Mombasa, kwa sababu huyo alikuwa ni governor na ni lazima aulizwe haya masala ya Mombasa Municipal Stadium. Lakini mpaka leo tunaona Mombasa Municipal Stadium imekuwa gofu, na sisi tunamwambia governor Mombasa Mheshimiwa Abdul Swamad, lazima uwanja Mombasa Municipal Stadium ujengwe. Bila hivyo tutaandaa tena maandamano ndani ya Mombasa County. Nikimalizia ndugu yangu kwamba swala hili la kupotea kwa wananchi ndani ya Mombasa County ni ama ndani ya Kenya ni maajabu makubwa sana ndani ya Kenya, mwanadamu kupotea maraia. Sisi tunahoji serikali kwamba kwani hii Kenya kuna majini? Na kitu cha kutabausha ni kwamba mpinzani ndani ya Uganda Kizza Besigye yuachukuliwa Nairobi, vitengo vya usalama havijui. Nije Wakenya tuone ajabu hii ambapo kwa leo tumetamaushwa kwamba tunaambiwa Kenya ni duniani ni nchi ya pili ambayo ni corrupt. Je, Rais William Ruto, kama nchi ni corrupt vipi alafu mnatuambia uchumi umekuwa? Uchumi umekuwa wapi? Hii uchumi imekuwa wapi? Kwa hiyo sisi tumeshangaa kuambiwa Kenya ni nchi ya pili ulimwenguni kuwa ni corrupt, kumaanisha hata wabunge tulionao ndani ya Kenya wanafanyia kazi serikali, hawafanyii kazi wananchi. Lakini kumtoa Gachagua walimtoa haraka haraka, lakini kufanyia wananchi maendeleo zero. Shukran sana.